Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na Geoff Lea atakwenda kuzungumza kuhusiana na kile ambacho mnyama Simba Sports Club wamekivuna kule visiwani Zanzibar dhidi ya Stellenbosch, lakini pia kuelekea katika mchezo wa marudiano ambapo Simba ataelekea kule South Africa. Nini ambacho tutegemea kukiona kwa mnyama Simba? Mimi naitwa Betha Msoga, nyuma kamera yupo hapo Moksini Kimonje. Jeff, mambo?
Safi, unaendeleaje?
Salama, heri?
Heri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Nilitegemea nitakuona kule Zanzibar, nimekusubiri.
Mimi nilikuwa na shughuli nyingi Dar es Salaam huku, kwa hiyo nilishindwa kwenda Zanzibar. Yeah.
Sawa, lakini hakuna kilichoharibika kwa sababu nilikuwepo, hakuna kilichoharibika.
Naam.
Sawa, tuzungumze michezo. Jeff, bila shaka uliitazama mtanange wa Simba dhidi ya Stellenbosch kule visiwani Zanzibar. Simba amepata ushindi mwembamba sana, pengine linaweza likawa somo la namna gani kuelekea katika mchezo wa marudiano?
No, kwanza kwangu mimi si uhesabii kama ni ushindi mwembamba Betha, kwa sababu watu wanasahau Stellenbosch amefika kwenye hatua kama hii aliyokutana na Simba kwa sababu ya hicho hicho ambacho watu wanaita ushindi mwembamba. Mechi ya kule ugenini inaweza ikaenda ikaisha sare ya bila bila, inaweza ikaisha kwa sare ya magoli. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo bado tutakuwa tunahesabu kwamba Simba ndio itakuwa imeondoka na advantage. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kwamba ni ushindi mwembamba kwa sababu hii ni hatua ya nusu fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho. Sio hatua ndogo kwa aina ya wachezaji ambao Simba inao. Katika wachezaji ambao Simba inao pale, hakuna mchezaji ambaye katika maisha yake amewahi kucheza nusu fainali ya mashindano yoyote ya CAF zaidi ya yale. Kwa hiyo kwangu mimi as long as Simba alishinda ile mechi, hicho ndio ninachoweza kuchukua kwa sababu mimi naiangalia perception yangu inatazama namna hiyo kwamba unahitaji kushinda mechi. Na unajua kuna ushindi mwingine unakuwa riski. Kwa mfano ukimfunga mtu 2-1, maana yake umempa advantage ya goli la ugenini, na kwa hapa Afrika unajua goli la ugenini bado linahesabika.
Inahesabika.
Kwa hivyo kwa kitendo cha Simba ku keep clean sheet lakini pia kushinda mechi, for me kwangu hiyo bado inamaanisha kwamba faida iko kwao, kwa sababu hakuna guarantee kwamba Stellenbosch watashinda mechi ya kule. Inaweza ikaisha kwa sare, lakini pia Simba anaweza akapata goli la ugenini kule. Mechi ikiisha 2-1 bado advantage iko kwa Simba. Kwa hiyo mimi ninachoangalia, Simba alishinda ile mechi kulingana na ugumu wake, kulingana na changamoto na aina ya wachezaji alionao. Kwa hiyo ninachochukua mimi ni kwamba Simba wameshinda mechi.
Kwa aina ya performance ambayo Simba waliionyesha, pengine mwalimu sasa anapaswa kuzichanga karata zake kwa tahadhari gani kuelekea katika mchezo ambao wanaitafuta tiketi ya kuelekea katika hatua ya fainali?
Kwangu mimi unajua nilikuwa nazungumza na Mkeenge nje ya kamera, nikamwambia kwamba ingewezekana Simba angekuwa kundi moja na Stellenbosch wakacheza mechi Simba akashinda 3-0. Ni kwa sababu mentality ya ukiwa unacheza mechi ya hatua ya makundi na mechi ya mtoano huwa inabadilika. Sasa ambacho wanatakiwa kwenda nacho South Africa ni kwamba wasiende na mentality ya kuzuia, kwa sababu tumezoea Afrika hapa timu huwa zinakwenda ugenini kupaki basi. Kwangu mimi natamani kuwaona Simba wakienda kule wakishambulia, if possible wajaribu kufunga kule kwa sababu goli la ugenini linahesabika, lakini zaidi wahakikishe tu kwamba wanafanya kilicho sahihi, na kilicho sahihi ni kubalance mchezo wao, kwa sababu pia Stellenbosch wakitambua kwamba ni mechi yao ya nyumbani watashambulia kuliko walivyoshambulia hapa Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo ili Simba aweze kunusurika, lazima katika mahesabu yake apige mahesabu ya kupata goli la ugenini. Yeah.
Sawa sawa. Lakini Simba wanapokuwa ugenini sio wazuri sana katika kushambulia na wanaruhusu magoli mengi sana. Unadhani sasa nini kifanyike kuhakikisha kwamba wanazuia makosa madogo madogo na wakipata nafasi waweze kuitumia vizuri?
Nadhani huu ni msimu ambao pia Simba imepata matokeo mazuri sana kwenye mechi za ugenini, kwa sababu kwenye hatua ya makundi ugenini walipoteza nadhani dhidi ya Constantine peke yake, lakini wakashinda dhidi ya Sfaxien na wakatoka draw dhidi ya wale Bravos. Kwa hivyo unajua sio kwa Simba tu peke yake, hata ukiwafuatilia Ahli, wafuatilie Esperance, wafuatilie you name it, timu nyingi huwa zina mentality ya kujihami nyumbani, I mean ugenini, na kushambulia wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo nadhani kwa msimu huu Tuna kila sababu ya kuamini kwamba Simba wanaweza wakaenda ugenini kwa Stellenbosch na wakashambulia na wakapata faida, kwa sababu kama walikwenda North Africa na wakashinda dhidi ya Sfaxien, sehemu ambako Simba sikumbuki lini mara ya mwisho waliwahi kwenda Tunisia wakashinda mechi huko. Imekuwa nadhani the only other time ambako waliwahi kupata matokeo mazuri ni dhidi ya Setif ambako walipata goli la ugenini ambalo lilitosha kuwapa faida kwa sababu walikuwa tayari na magoli kwenye mechi nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata wakiwa wanakwenda kucheza na Stellenbosch, the same way Stellenbosch walitoka sare ya bila kufungana South Africa na Zamalek bingwa mtetezi, akaenda akamfunga kwake kule kule. Hata Simba hicho kitu ana uwezo nacho. Although lazima tuambizane ukweli kwamba mechi itakuwa ngumu, haitokuwa nyepesi kwa sababu Stellenbosch ni timu bora, ni timu ambayo imeandaliwa vizuri kwa maana ya level ya wachezaji wake, coaching. Kwa hiyo the fact kwamba walifungwa 1-0 hapa, Simba wasiende kule kwa kujiamini sana, wajue kwamba kule wanakwenda kucheza mechi mpya kabisa, mechi ambayo yes, mechi ambayo ita require kujituma kwa hali ya tofauti.
Unaanza upya.
Lakini kikubwa kingine ambacho mimi naamini sana katika bahati kwenye football, na naamini bahati iko upande wa Simba.
Iko upande wa Simba.
Yes.
Pengine Simba anayo nafasi ya kufuzu katika hatua hii.
Yes, nafasi wanayo kwa sababu cha kwanza ambacho walitakiwa kukifanya wamekifanya, wameshinda mechi. Unajua mimi ningeogopa sana kama mechi ingeisha kwa sare bila kufungana au sare yoyote ambayo Stellenbosch wangepata goli la ugenini. Lakini Simba ameshinda ile mechi na amekeep clean sheet. Hilo ndio jambo la msingi. Hii inamaanisha kwamba destiny bado iko mikononi mwao. Yaani sio kwamba eti tuombee ilitokee hili ilitokee lile ili mazingira yakae vizuri. Kile ambacho Simba anataka kukifanya bado kiko ndani ya mikono yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mechi ya kule Simba aepuke kupoteza tu, tayari wanaingia fainali.
Nakumbuka kabla ya hii mechi kupigwa, maneno yalizungumzwa kwamba Stellenbosch ni timu ambayo inashambulia kidogo sana, lakini pia ni wako vizuri katika eneo la kujizuia. Lakini nilishuhudia Simba amepata goli moja, lakini umesema kwamba ni ushindi sio mwembamba kutokana na hii hatua ambayo waliopo. Pengine ilikuwa ni kama surprise Simba amekutana nayo uwanjani.
No, unajua kwanza kabisa sio kweli kwamba Stellenbosch wanashambulia kidogo, kwa sababu huwezi kufika nusu fainali ya mashindano ya Afrika kwa kushambulia kidogo. Unajua nusu fainali inamaanisha kwamba zimebaki timu 4 kwenye mashindano ambayo timu zilianza zikiwa karibu 60, zimebaki 4. There's no way unaweza kujenga hoja ya mtu akakuelewa kwamba bwana hii timu inashambulia kidogo. Sawa, huwezi kumtoa Zamalek kama unashambulia kidogo, kwa sababu unajua kwenye nature ya football ilivyo, unatengeneza nafasi 3 unapata goli 1. Unatengeneza nafasi 5 unafunga magoli 2. Unatengeneza nafasi 10 unafunga magoli 3. Sasa unaweza ukashambulia mara 5 alafu ukafunga goli 1, mtu akasema unashambulia kidogo. Lakini uhalisia wa mechi ni kwamba ulitengeneza nafasi 5, umeweza kutumia nafasi moja peke yake. Na kwa level hii ambayo Simba hapo, hatua ya nusu finali, yani mechi za namna hii huwa nafasi sio nyingi. Kwa mfano umeangalia kwenye CAF Champions League, nusu finali zote mbili zimeisha bila bila.
Ni kweli.
Sawa. Hata huku kwenye shirikisho ni kwa sababu Constantine na Berkane kuna tofauti kubwa sana ya viwango. Berkane level yake ni ya juu kidogo kuliko Constantine, ndio maana akamfunga goli 4.
Constantine. Goli 4.
Sawa, lakini kikawaida hata ukirudi katika msimu uliopita kwenye CAF Champions League, kwenye hatua ya robo finali kwenda nusu finali hamna mtu alifunga goli 3. Sawa. Kuna timu kwa mfano ya Angola ile mashindano yote ya kufungwa goli wakaja kuruhusu goli kwenye nusu finali, sijui robo finali. Kwa hivyo hii hatua ambayo Simba wapo sio hatua nyepesi kwa mazingira yoyote ile. Na ndio maana hata katika ile mechi ambayo Simba amecheza na Stellenbosch Zanzibar, nafasi clear cut kabisa ambayo ilitengenezwa ilikuwa ni moja ambayo alikosa Jean Charles Ahoua, lakini nafasi zile nusu nafasi zile uliona kwa mfano goli ile VAR ilikwenda kuangaliwa. Kwa hiyo hii sio level nyepesi, sio level ambayo unaweza ukasema kwamba bwana mimi naenda kwenye mechi na Stellenbosch na uhakika wa kutengeneza nafasi 10. Hapana. Unaweza ukatengeneza nafasi 2 ukatumia hiyo hiyo moja. Unaweza hata mechi kwa mfano ya Stellenbosch na Zamalek, nafasi ilikuwa ni ile ile moja tu imepatikana over dakika 180. Kwa hiyo mtu ambaye anakuambia kwamba Stellenbosch wanashambulia kidogo kidogo, sidhani kama anakuwa yuko sahihi, kwa sababu hata kwenye ile mechi tuna Simba mimi niliona mashambulizi karibu matatu ambayo Stellenbosch walifanya, ambayo kama isingelikuwa kazi ya ziada ambayo ilifanywa na Musa Kamara, Tungekuwa tunazungumza mengine.
Mengine
Kwa hiyo watu wasiione kama Simba imeshinda hivi 1-0 wakahisi kwamba ilikuwa ni kazi nyepesi. Hiyo kuwafunga hao Stellenbosch 1-0 haiwezi kuwa kazi nyepesi. Watu wanapaswa kukumbuka kwamba huyu ndio mtu ambaye amemtoa bingwa. The same way ambavyo watu kwa mfano walikuwa na wakati Simba anafika hatua za robo finali zile, watu walikuwa na beza ile hatua sio nyepesi. Yani kutoka pale kwenye robo finali kwenda nusu finali inaweza ikakuchukua 10 years.
nusu fainali
Umeona, nadhani umeona kwa mfano Yanga ule wepesi watu walikuwa nadhani kwamba MC Alger atakuja hapa tutamfunga tu. It never happened kwa sababu ya ile level. Kuna watu wanakwambia, wanazungumzia ile mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns, wanakwambia ilibaki kidogo. Sasa hiyo kidogo hiyo ndio tofauti ya timu kubwa na timu ndogo.
kidogo hiyo kuipata hiyo.
Kwa mfano hawa Mamelodi Sundowns unawaona walibeba kombe mwaka 2016. Toka wakati ule wamebeba kombe hawajafika fainali yoyote nje ya ile fainali ya African Football League. Sio kwa sababu ya uwezo wao mdogo, kuna hatua tu ikifika ni yule ambaye atakuwa bora kwa siku husika. Umeelewa? Na ndio maana hata umeona wao wenyewe Mamelodi Sundowns kwenye hatua yao ya robo fainali walipomtoa Esperance, hawajamtoa kwa tofauti kubwa, walishinda 1-0 kwao, ugenini ngoma ikaisha 0-0. Kwa hiyo watu wanapaswa waheshimu hii hatua. Yaani kufika robo fainali kwa uhakika kwamba bwana mimi nafika robo fainali sio jambo dogo. Kwa hiyo hata hiyo yenyewe kutoka hapo robo fainali kwenda nusu fainali au kutoka nusu fainali kwenda fainali, watu wanapaswa kuheshimu, sio jambo dogo la kuchukulia poa.
Tumalizie na hili la Jean Charles Ahoua mara baada ya kupoteza nafasi ya wazi aliyoipata pale visiwani Zanzibar. Maneno yalizungumzwa mengi sana kutokana na mchezaji huyo alivyokosa nafasi. Jeff, huoni kama yanakwenda kumtoa mchezoni mchezaji ama anakwenda kumtia pressure, kwa sababu ukiangalia bado wana mchezo mwingine muhimu sana?
No, unajua kuna baadhi ya vitu katika football unakubali kwa sababu ndio kawaida. Nadhani dunia nzima haya mambo huwa yanatokea. Leo hii ukienda Brazil kuna goalkeeper anaitwa Barbosa ambaye aligharimu Brazil kwenye kombe la dunia mwaka 1950 katika mashindano ambayo Brazil walikuwa wenyeji. Sasa ile mechi Barbosa alifanya kosa kwa nafasi yake akafungisha. Lakini mechi hiyo hiyo kuna washambuliaji walikosa nafasi, hawakufunga ama hawakutengeneza nafasi. Kwa hiyo unajiuliza kwamba hawa, manake yule jamaa mpaka leo kuna watu wanakwenda kwenye kaburi lake wanatema mate pale kwamba bwana, huyu mtu alitugharimu sisi World Cup ambayo ilikuwa nyumbani kwetu tukaikosa. Sawa. So hiyo ni nature ya mashabiki. Kuna mshambuliaji Yakubu Aiyegbeni anaitwa, aliwahi kukosa goli kwenye World Cup, nadhani ilikuwa mechi ya Nigeria na Korea. Kuna watu walimtumia nani? Walimtumia vitisho. Kuna mchezaji Pierre Wome aliwahi kukosa penalty ambayo iligharimu Cameroon kwenda fainali za World Cup mwaka 2006. Sawa. Watu walikwenda kuchoma nyumba yake moto, akahamisha familia yake yote akaipeleka Italy. Kwa hiyo najaribu tu kuonyesha kwamba mashabiki vyovyote iwavyo vile wanabaki tu kuwa mashabiki.
Mashabiki.
Yes, na ukiwa mchezaji wa klabu kama Simba lazima ukubali kwamba kuna wakati utahusishwa na negativity. Na negativity zenyewe zikitokea watu wanasahau mazuri yote ambayo uliwahi kuyafanya. Ndio nature ya mashabiki, na hawezi kubadilika leo, hawezi kubadilika kesho, na hii hai apply kwa mashabiki wa Tanzania tu. Hata ukienda Ufaransa, ukienda Uingereza, Marekani, you name it, kokote pale ambako watu wamewekeza hisia zao katika mchezo wa football utakutana na hizo kadhia. Kwa hiyo mimi naamini as a professional player ambaye ametoka kwao huko amekuja hapa kucheza, atakubaliana na hiyo hali kwamba imemtokea na unairuhusu ikujenge badala ya kukubomoa, kwa sababu leo hii CCA sio mchezaji wa kwanza kukosa nafasi.
Ni kweli.
Aliwahi kukosa John Bocco nafasi ya kuipeleka Azam kwenye hatua ya makundi kwa mkwaju wa penalty wa dakika ya mwisho akiwa Azam. So kwangu mimi mchezaji yoyote yule anaweza akakosa nafasi, na ndio maana nilipost hata kwenye social media kujaribu kumtetea kwamba mimi nitamhukumu kwa kile alichokifanya, sio kile ambacho naamini alitakiwa kukifanya, kwa sababu by the way hachezi peke yake,
Ni kweli. Lakini alipa Simba goli moja.
si ndio hicho? Yani pale alipokosa yeye, Simba si walitengeneza nafasi nyingine, kuna mtu alitakiwa afunge.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwangu mimi nachukua faida ya kile ambacho tayari tumekiona ambacho kimeipa timu faida. Haya mengine ni mambo ambayo yanatakiwa tuyapunguze kama mashabiki, kwa sababu Tunatakiwa tuelewe kwamba ile hali inaweza ikamkuta mtu yoyote yule. Watu sasa hivi Simba si wanamwamini Mpanzu.
Ni kweli.
Mpanzu anaweza akakosa nafasi ya wazi. Bwana, inatokea football tu. Kwa hiyo kama Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Mbappe wote wanaweza kukosa nafasi za wazi, hata Jean Charles Ahoua anaweza kukosa nafasi ya wazi. Lakini pia watu wanapaswa kufanya criticism wakiwa pia wanaelewa kwamba kwa mchezaji kama Jean Charles Ahoua, hii ndio mara yake ya kwanza anacheza katika timu ambayo ina uhakika wa kufika hatua ya makundi ya mashindano ya Afrika. Huko alikotoka timu mara nyingi zinacheza mechi ya kwanza ile kabla ya kufika hatua ya makundi wameshatolewa. Kwa hiyo huyu sio mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa kusema kwamba unatakiwa umbebeshe lawama. Kwangu mimi katika msimu wake wa kwanza ambao amecheza kwenye timu kubwa, Jean Charles Ahoua ame overperform. Kwa hiyo mimi hicho ndio ninachokiangalia. Lakini sasa mimi sio kila shabiki na kila shabiki sio mimi. Mashabiki wameamua kumlaumu, and that comes with kuichezea klabu kama Simba. Kwa hiyo at some point unakubaliana tu na hiyo hali kwa sababu itakutokea wewe, itamtokea mtu mwingine, and that's just football.
Mimi nikushukuru sana Jeffrey kwa muda wako.
Shukrani.
Tegemea kukuona South Africa?
Yeah, panapo majaliwa watakuwepo.
Tutakuwepo wote.
Yeah.
Bana, huyo ni Jeff, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo wamezungumza kuelekea katika mchezo wa marudiano ambapo mnyama Simba atakwenda kule South Africa Durban kukipiga pale na Stellenbosch. Mimi sijui mambo yatakwenda kuwaje na sijui mambo yatakwenda kumalizikaje. Nikwambie tu kwamba PMBet wao wanakuambia kazi yao ni kutoa pesa na kutoa magari ambayo yanatoka kwenye promotion zao kupitia website ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo pia unayo nafasi ya kuweza kushinda magari hayo kwa kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mpaka wakati mwingine.